Habari ya hapo ulipo, bila shaka mzima wa afya popote pale unapotufuatilia. Karibu katika wasaa wa SNC Focus ambapo tunaangazia matukio yaliyojiri katika juma zima hapa katika jimbo la South Nyanza Conference. Mimi ni Hussein Karia, karibu. Kwanza ni matukio yanayofanya vichwa vya habari juma hili. Kambi la wachungaji na wenzi wao limemalizika jijini Mwanza, huku msisitizo ukitolewa kwa kundi hilo kwenda kufanyia kazi yale yaliyofundishwa. Wakazi takriban 284 katika kijiji cha Itongo Itale wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kujiunga na imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanza Kusini na wadau mbalimbali wametakiwa kuendelea kutoa sadaka zao za hiari ili kukamilisha ujenzi wa ofisi za makao makuu ya jimbo hilo. Naam, na sasa mtazamaji wa SNC Focus, karibu tuungane kuangazia matukio yaliyojiri jimboni hapa kwa juma zima. Kumbuka waweza kutufuatilia katika kurasa zetu mbalimbali ikiwemo Facebook, YouTube, Instagram na TikTok. Karibu. Kambi la wachungaji na wenzi wao limemalizika jijini Mwanza, huku msisitizo ukitolewa kwa kundi hilo kwenda kufanyia kazi yale waliofundishwa. Wakizungumza viongozi akiwemo katibu mkuu wa jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania Mchungaji Enoch Sando na wachungaji na wenzi wa wachungaji wamepongeza hatua ya jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania kuelekeza kufanyika kwa sikukuu hizo kwa wachungaji ikiwa ni mara ya kwanza.
Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa fursa kubwa nzuri aliyotupatia kuwa katika uzoefu wa mikutano hii ya kambi maalum la wachungaji na wenzi wao. Huu ni mpango wa kanisa kote ulimwenguni kupitia chama cha wachungaji, na katika union yetu huu mpango umehimizwa na kwamba kila conference iweze kuwa na program kama hizi. Tumekuwa na program ya kukutana wachungaji na wenzi wao kwenye mtandao, lakini ni makusudio ya kanisa kwamba pawepo na vipindi vingi vya mara kwa mara vya wachungaji na wenzi wao kukutana. Lakini muhimu sana, tumekuwa na kawaida ya kuwa na msimu wa makambi kama ambavyo sasa tumeukaribia, na mara zote tumekuwa tukiingia moja kwa moja kwenye mikutano hii ya sikukuu za vibanda. Lakini kwa awamu hii tunamshukuru Mungu, baadhi ya majimbo yameona vema kabla ya wachungaji kuingia kwenye mikutano hii ya sikukuu za vibanda, wao wawe na muda mapema kabisa wa kukutana wakiwa wao na wenzi wao kwa ajili ya kutiwa moyo, kuongezewa mafuta ya utumishi. Na ndilo kusudio kubwa la mikutano hii, kuleta uamsho mkubwa wa roho ile ya kichungaji iamshwe upya miongoni mwetu wachungaji na wenzi wa wachungaji. Na kwa hivyo tunamshukuru Mungu sana hapa South Nyanza, kambi hili limefanyika kwa mafanikio makubwa. Tunamshukuru Mungu kwamba yako majimbo mengine ambayo yamejiandaa kama vile NMF kule Tarime, Nyanza Gold Belt Field kule Kahama na maeneo mengine. Tunaamini kwamba wataendelea kuendesha mikutano kama hii ya wachungaji na wenzi wao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu kutoa wito kwa majimbo yote katika union yetu kushiriki mpango huu wa kuendesha makambi maalum ya wachungaji na wenzi wao, ili wapate muda wa kutulia na wao wachungaji walishwe, watafakari, wafanye upya maagano yao ya kichungaji pamoja na Mungu wao. Lakini wito wa kichungaji ni wito wa mama mchungaji, na kwa hivyo ninaomba Mungu aweze kutusaidia wachungaji ili tuende tuashike haya ambayo tumefundishwa, yale yote atakayofundishwa kwenye makambi tuyashike, tuyaishi. Tunatamani
Uchungaji ulio na uhai wenye nguvu, tukaongoze makanisa yetu, mitaa yetu, majimbo yetu, tuyaongoze kama Mungu apendavyo.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Mika Matias Manyama, mchungaji ninayetoka mtaa wa Kwimba, South Nyanza Conference. Ninayo furaha kubwa kuwa manager wa kambi kwa mwaka 2026, kambi la wachungaji pamoja na wenzi wao kwa South Nyanza Conference. Nimefurahi na kubarikiwa sana kwa kambi hili mwaka 2026 tukiwa katika ukumbi huu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Buswelu. Maana kumekuwa na baraka sana. Kambi la kwanza kwa wachungaji na wenzi wao limekuwa ni kambi la furaha sana, na kwingine kote ya kwamba makambi haya kwa wenzi wachungaji na wachungaji wanapokuwa pamoja, kuna vitu ambavyo vinaleta joto katika utumishi wa huduma hii ya kichungaji. Lakini si hivyo tu, ni vyema hata tunapoenda kuwahudumia watu wengine katika makambi ya washiriki ambao tunawahudumia.
Mimi naitwa Abigaili H. Malima, ni mke wa mchungaji wa Pasta Malima. Nashukuru sana kwa mkutano huu wa wenzi wa wachungaji pamoja na wachungaji wa ume zetu. Kwa kweli huu mkutano umekuwa mkutano wa baraka sana. Tumejifunza mambo mengi ambayo wakati mwingine hatukuyajua. Tumefanya kazi kwa uzoefu tu, lakini tumejifunza mambo ya kututia moyo, kutambua kabisa kwamba sisi kama wachungaji na wake na wenzi wa wachungaji tunatakiwa kutambua wito wetu katika kazi hii, na kwamba Mungu ametuita ili tuwe daraja kwa ajili ya watu wengine, kuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Mchungaji Gisiri. Ninashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuhudhuria kambi la wachungaji pamoja na wenzi wa wachungaji. Kiukweli tumebarikiwa sana, tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na afya ya akili, kuhusiana na uongozi, kuhusiana na mambo ya elimu ya fedha na uwekezaji. Tunamshukuru Mungu sana. Nitoe wito kwa mama mchungaji yeyote uliyepo mahali popote ambaye unatamani ukisikia kambi hili basi uweze kufika mara moja, kwa sababu kwa hakika utajifunza mengi sana. Sisi tunashukuru kwa sababu tunakwenda kufanyia kazi yale tuliyojifunza. Asante.
Mchungaji Joseph Maingo Matekele, mchungaji wa mtaa wa Kisesa hapa South Nyanza Conference. Tumepokea mambo mengi, lakini cha muhimu tu zaidi ni kwamba mchungaji, lazima kambi hili lituamshe sisi, wazingatie yote ambayo yamefundishwa kwamba ni muhimu kabisa, kwamba wasibague mahali pa kwenda, ila wawe tayari kufanya kazi mahali popote, wakijua kwamba popote pale wanapoenda wana Yesu. Wajue kwamba wanafanya kazi katika ofisi ya Yesu na Yesu yu pamoja nao.
Tumefurahi kabisa kwamba tumekuwa na masomo maalum, hotuba kemkem, lakini pia masomo kwa ajili ya uwakili, masomo kwa ajili ya familia, masomo kwa ajili ya uongozi. Tumeona wachungaji wakiwa wamevutwa, wakiwa hapa na wenzi wao, wake zao, lakini tumetiwa moyo kuona wachungaji wanaandaliwa waweze kufaa sasa kwa ajili ya kwenda kwenye makambi. Ninatamani kuwatia moyo wachungaji kwenda kuyafanyia kazi yale ambayo yamefundishwa katika makambi haya. Yako mambo mengi ambayo tumejifunza. Ninawaombea wachungaji na wenzi wa wachungaji waende kuweza kuyafanyia kazi ili yatusaidie kuwa imara tunapoenda kuwahudumia washiriki, lakini pia katika utumishi wa kazi ya Mungu. Na ninatoa wito kwa washiriki wawapokee wachungaji sasa baada ya semina hizi na makambi haya, wataenda kuwahudumia katika makambi, na ninaomba kwamba wajiandae kwa ajili ya makambi haya, na Bwana wabariki.
Wakazi takribani 284 katika kijiji cha Itongo Itale wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kujiunga na imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia mkutano wa majuma matatu uliokuwa unaongozwa na wenzi wa wachungaji. Wamefanikiwa kubatiza idadi hiyo ya roho takriban 284 na kuanza ujenzi wa jengo la kanisa katika eneo hilo.
Ni katika ufunguaji wa kambi la wenzi wa wachungaji jimboni SNC lililodumu kwa takriban majuma matatu katika eneo la Itongo Itale lililopo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, ambapo hapa zaidi ya watu 284 wanamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kubatizwa maji mengi. Na hapa napata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wake za wachungaji jimboni SNC Bi Helen Barnabas, ambapo anabainisha na kutoa wito kile ambacho kinatakiwa kufanyika na vile ambavyo kama jimboni hapa wamedhamiria kuendelea na mahubiri katika sehemu nyingine.
Nipende kuwasihi wale waliobatizwa wamekubali kumpokea Yesu katika maisha yao, basi ombi langu ni kwamba waendelee kudumu katika imani, wakimwomba Mungu na kumtegemea yeye. Ni muweza, ataweza kuwashindia. Lakini wenzi wa wachungaji, niendelee kuwaomba tuendelee kushikamana, tushikamane katika umoja wetu katika kulitangaza neno la Mungu, na jina la Bwana litatukuzwa sana. Mwezi wa 9 tutakuwa na effort nyingine ambayo tutaifanya katika kijiji cha Busule, wilaya ya Kwimba. Kama wenzi wa wachungaji jimbo la South Nyanza Conference, tunamshukuru sana kwa mwaka huu.
Mchungaji Marco Barnabas ambaye ni mkurugenzi wa huduma za kichungaji jimboni SNC hapa anaeleza na kutoa wito vile ambavyo wamefanikisha mkutano huo na kile ambacho nadhani kikifanyika kitaleta tija kwa ajili ya kuongoa roho za watu.
Hii ni dalili ya kwamba watu wana njaa na neno la Mungu. Wito wangu jamani, tuondoke twende vijijini ambako kuna maeneo mapya ambako hakuna injili haijafika bado, tukawaambie watu habari za Yesu na Mungu atatukuzwa na kuinuliwa. Wito wangu kwa wabatizwa, tunawaombea wasimame imara, wasirudi nyuma, waimarike, wasibitike katika neno la Mungu na Mungu apate kutukuzwa katika maisha yao.
Mchungaji Steven Chengula ambaye anachunga mtaa wa Mama Shimba anaeleza mkakati wa kulea waongofu wapya waliobatizwa kupitia mkutano huo.
Mkakati uliopo kwa ajili ya hawa wabatizwa, kwanza nikitanguliza shukrani zangu kwa Mungu kwa ajili ya watu wa Itongo Itale ambao wamekubali kulipokea jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mkakati uliopo, tutaunda timu za wainjilisti wa kuja kila baada ya wiki, mwezi, tutapanga ratiba. Ile timu iliyokuwa ikitembelea nyumba kwa nyumba ndio tutakayo itumia kwa ajili ya kuja kuwalea hawa ambao wamebatizwa. Watu 283 ni wengi mno.
Je, ni ipi kauli ya wabatizwa? Hapa wanabainisha.
Kilichonifanya nibatizwe kanisa la Waadventista ni kwamba nimejaribu kufuatilia kwa namna Biblia inavyosema, wako sahihi katika neno la Mungu. Naomba ambao hajabatizwa waweze kulisoma neno la Mungu na kulielewa ili waje kubatizwa katika Waadventista wa Sabato.
Kwa majina naitwa Nila Emmanuel Gisabu. Nafurahi kubatizwa katika kanisa la Adventista Sabato. Maana nashukuru kwa matendo makuu Mungu ameweza kunipigania na kunilinda mpaka saa hii ambayo nipo mahali hapa.
Kwa upande wa mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, naye anatoa wito kwa kile ambacho kimefanyika.
Ninaendelea kutoa wito kwa kanisa la Shilima ambalo ndio linalea mahali hapa pa Itongo Itale, kwamba washiriki hao wapya waliobatizwa waweze kutunzwa vizuri, washughulikiwe, watiwe moyo, waingizwe kwenye kazi, kazi za kanisa kama kwaya.
Na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanza Kusini na wadau mbalimbali wametakiwa kuendelea kutoa sadaka zao za hiari ili kukamilisha ujenzi wa ofisi za makao makuu ya jimbo hilo. Akizungumza wakati alipotembelea jengo hilo, katibu mkuu wa jimbo kuu la Kaskazini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato NTUC, Mchungaji Enoch Sando, akiwa ameambatana na mkurugenzi wa huduma binafsi kutoka division ya SAD, Mchungaji na Daktari Dennis Matekenya, hapa wanatoa wito.
Na kwa kweli tumebarikiwa sana na maendeleo makubwa sana ndani ya kipindi cha muda mfupi ambayo yamefikiwa, na tunapenda kuwapongeza viongozi wetu wa South Nyanza kwa ushirikiano na washiriki wote, wachungaji ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea, inafanyika na kwa neema ya Bwana ikamilike kwa ushindi mkubwa. Tunamshukuru Mungu, hatua ambayo imefikiwa ni kubwa sana, na kama ambavyo unaweza ukaona Jengo linapendeza, ni kubwa, lina basement, lina ofisi nyingi na kina ghorofa moja, lakini wako katika hatua ya kumalizia vipande vidogo vya slab ya ghorofa ya kwanza, kuweka beam na kisha kupaua na baadaye kuanza finishing. Nichukue nafasi hii kuomba kwanza kwa washiriki wa South Nyanza Conference kuendelea kushikamana na viongozi, wachungaji, kuhakikisha kwamba mradi huu hausimami, mradi huu unaendelea, mradi huu unakamilika kwa mapenzi ya Bwana ndani ya muda mfupi. Hakuna sababu ya kuchukua muda mrefu. Lakini nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa conference na field zingine katika union yetu kuendelea kuchochea ari hii ya maendeleo. Hii ndio dhana nzima ya kubadili taswira. Kwa hiyo tunapenda kuomba tuendelee kushikamana, kila jimbo lipambane kuweka ofisi ya maana kwa utukufu wa jina la Bwana.
Brothers and sisters from the South Nyanza Conference, you have no idea how blessed you are to have a leadership, past and present, that is committed to the development of this conference.
Kaka na dada hapa South Nyanza Conference, ninyi wenyewe mnafahamu vile mmebarikiwa kuwa na uongozi wakati uliopita na sasa wenye nia thabiti kwa ajili ya maendeleo ya jimbo hili.
What we have seen ground is the commitment of the church members and the resilience of leadership.
Kile tumekiona hapa ni kujiungamanisha kwa washiriki wa kanisa na uvumilivu wa uongozi kuchukua nafasi yao.
Our appeal to each one of you is to take your part of it. Because when this project is finally completed, will you be part of the story?
Kukamilika kwa jengo hili, je, utakuwa sehemu ya historia?
Will you stand up tall and be proud that you have contributed to the We have seen that the leadership is committed to be transparent and accountable for every coin that you give them.
Utakuwa wa kwanza kusimama na kujivunia kuwa ulishiriki katika ujenzi huu. Tumeona uongozi ni kuwa wazi na kuwajibika kwa kila sadaka inayotolewa.
And it is now up to you to make this dream come true.
Ni juu yako sasa kufanya ndoto hii kuja kutimia.
We have come this far by faith.
Kile ambacho tumekishuhudia hapa ni kwamba pale viongozi na washiriki walipoungana pamoja, hakuna lililoshindikana.
What we have witnessed is a testimony that when leaders and the members join hands together, nothing is impossible.
Nawatakia baraka tele.
Therefore, I wish you every blessing.
Ukibarikiwa, bariki kanisa lako.
So that when God blesses you, you become a blessing to your church.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Ukiwa unaendelea kufuatana nami katika wasaa huu wa SNC Focus, karibu sasa tuangazie katika wasaa wa SNC Focus sauti kiongozi.
Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu muumini pamoja na mshiriki wa South Nyanza Conference. Mimi ninaitwa Mchungaji Khalid Sadiki Juma, katibu mkuu kutoka hapa South Nyanza Conference. Ninayo habari njema kwako ya kwamba Bwana anataka ajiinulie jina, Bwana anataka ajijengee heshima. Awamu hii ni Northern Tanzania Union Conference NTUC, ambapo tunakwenda kujenga ofisi zetu za jimbo pale Njiro, Arusha, Tanzania. Wito kwa makanisa yote 354 pamoja na washiriki 97,436 tunawaalika kuubeba mpango huu. Ni Sabato ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 6 2026. Kila mmoja beba sadaka yako kwa ajili ya kumjengea Bwana ofisi pale Union. Mimi nitashiriki, wewe je? Nitoe wito kila mahali, panga kushiriki baraka hizi na Bwana atakubariki.
Hope Media South Nyanza Conference. Mungu kiini cha kazi.
Hivi ndivyo tunafikia mwisho katika wasaa wa SNC Focus juma hili, ambapo tumeangazia matukio yaliyojiri katika juma zima hapa katika jimbo la South Nyanza Conference. Lakini kabla ya kumaliza habari zetu, hebu tujikumbushe yale tuliyoyapa kipaumbele juma hili. Kambi la wachungaji na wenzi wao limemalizika jijini Mwanza, huku msisitizo ukitolewa kwa kundi hilo kwenda kufanyia kazi yale yaliyofundishwa. Wakazi takriban 284 katika kijiji cha Itongo Itale wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kujiunga na imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika jimbo la Nyanza Kusini na wadau mbalimbali wametakiwa kuendelea kutoa sadaka zao za hiari ili kukamilisha ujenzi wa ofisi za makao makuu ya jimbo hilo. Mtazamaji, sina la ziada katika wasaa huu wa SNC Focus. Kumbuka kipindi hiki kinakujia muda na wakati kama huu. Endelea kufuatilia machapisho yetu tunayoyaweka katika kurasa zetu mbalimbali za Facebook, YouTube, Instagram na TikTok.
Hadi tukapokutana juma lijalo, mimi ni Hussein Karia.